Mina kupenda sana wewe, hakuna mwingine wa kufanana.
Tuko hapa ambako moja kwa moja kama unavyotazama tuko na dada yetu, ukti wetu Rahma Tashtiti almaarufu, ambako leo sisi kama Swirwatwa Online TV, kama Twali Online TV kwa pamoja tukasema lazima tuje kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya majambo haya ya kaswida, ikiwa mashabiki wadau mbalimbali ambao wanasubiria, lakini pia wakiona ukimya wa dada yetu baada tu ya kutoa kaswida ile ya mahaba. Ilikuwa inaimbaje?
Halali yangu ni wewe, mina kupenda sana wewe, hakuna mwingine we wa kufanana na wewe.
Ilikuwa kwa nani? Ilikuwa kwa ajili ya nani?
Hiyo kwa ajili ya mume wangu.
Kwa ajili ya mume wako.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ambao hatujaoa, wale ambao hawajaolewa, ilikuwa sio kwa ajili yao.
Sio kwa ajili yao, ila alikuwa inawahamasisha na wao waingie kwenye ndoa.
Sawa sawa. Mambo yakoje baada ya sasa tumeona ukimya baada ya hiyo kaswida? Ukimya hapa katikati ulikuwa unatokana na nini?
Zote neema, alhamdulillah. Yeah. Kikubwa ilikuwa changamoto tu za maisha. Mimi mwanamke, najua mwanamke kuna rika fulani akifika lazima ukimya upatikane. Yeah. Kuanzia ujauzito mpaka mtoto, nashukuru alhamdulillah. Sasa hivi tumesogea sogea kidogo na majambo mengine yanaweza kuendelea.
Katikati wanasema watu bana, hata kama alikuwa na ujauzito, ndoa, lakini inasemekana kwamba uliacha. Uliamua kabisa kuacha tasnia hii ya kaswida.
Sio kweli. Nilikuwa nafanya kama kawaida shughuli za harusi. Huku kwenye kutoa kaswida za audio ndo kidogo nilistop pumzi kwa haitaki tena.
Ila kwenye swala la kwenye shughuli nyingine
Nilikuwa nafanya kama kawaida, nashukuru.
Sasa uko pumzi hakuna.
Pumzi ipo lakini sio kama studio. Lazima nikienda studio niandae kitu kizuri. Kwa hiyo lazima nitumie nguvu kubwa. Kwa hiyo nilipokuwa naona hapa siwezi, nikaona ngoja nipumzike kwanza, nikimaliza mengine yatakwenda.
Sawa, umesema kwamba baada ya sasa kumaliza kila kitu ambacho kinategemewa sasa hivi, mashabiki wadau wanategemea kuona kitu kingine. Labda sasa baada ya kuacha majukumu haya, tunaingia katika upande mwingine tena. Kwa kasi gani au tunaona Rahma yupi tunamtoa? Rahma yule wa miaka ile na wa sasa hivi tunamtoa aina gani?
Mimi naamini Watanzania, Waislamu na kila soko Muislamu kuna namna fulani hivi waliamua kuniamini na siwezi kuangusha ile imani yao. Siwezi kusema kwamba nimetoka kwenye mapumziko nishuke chini. Naamini nilipotoka ni chini, ninapokwenda ni juu zaidi. Yeah.
Nilipotoka
ni chini, ninapokwenda ni juu zaidi.
Kwa hiyo wajipange
sana, na mengi mazuri nimeandalia.
Sawa sawa. Mengi mazuri umeandalia, yepi ambayo tuwategemee sasa kama mashabiki?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye The Opening Crew Tashtiti Classic tarehe 27 mwezi wa 12 2024 ndani ya Lamada Hotel. Itakuwa siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa. Siku hiyo nitaenda kuonyesha nini nimeandalia, lakini pia nitaenda kuonyesha nimerudi kwa staili gani. Ikiwa wewe ni mpenzi wa Rahma Tashtiti, mpenzi wa kaswida, basi siku hii usikose ili mjue mimi ni namna gani nimerudi. Yeah.
Yule mama nani?
Mama Rania.
Mama Rania. Sawa, tarehe 27 mwezi wa 12. Sawa sawa, umesema kutakuwa na jambo kubwa ambako Ramada Hotel. Kuna watu ambao wanatamani sasa kujua labda tunaingia kwa mfumo gani au kuna nini ambacho kuna surprise yoyote ambayo kusema kwamba labda bule au kuna kitu kingine.
Viingilio vipyo na upande wa VIP itakuwa 30,000 na kawaida 15,000, lakini tutakuwa na meza. Meza zile zitakuwa kwa 300,000 tu. Hii kwa ajili yao wote wanaonipenda mimi. Ya, karibuni sana siku hiyo. Tuna mengi mazuri.
Meza. Meza aina gani Rahma? Maana kila napokwenda sehemu naambiwa hii meza bwana ya kiasi kadhaa. Kwani hizi meza zinakuwa na nini?
Yaani meza kama mimi napenda nikienda sehemu niende na watu wangu. Ya, sasa tukinunua tiketi tunaweza tukafika pale kila mtu akawa amekaa nafasi yake. Lakini tunaponunua meza maana tumejihakikishia sisi kuwa sehemu moja. Ya.
Utakuwa peke yako hiyo siku au kuna wasanii wenzako ambao utashirikiana nao?
Nikiwa peke yangu inakuwa roho mbaya. Nitakuwa na wenzangu. Wapo ambao hawajulikani kabisa.
Tutawajulisha siku hiyo, na wapo ambao wanajulikana tutawalika kwa ajili ya kuja kutusupport. Yeah.
Kama nani na nani ambaye anategemea sasa tumuone katika kuperform?
Kwa hapa Dar tumtegemee Uraira. Tutakuwa naye inshallah, lakini kwa Zanzibar tutakuwa na Juma Faki. Yeah.
Mwaka jana nakumbuka, mwaka jana au mwaka juzi Juma Faki pia alikuwepo na Rashid Zungu nakumbuka. Na msimu huu pia tunamwona Juma Faki. Zungu naye tutegemea naye tumuone.
Naye yupo kwenye mpango, lakini siwezi kuhakikishia umati kwamba atakuwepo, bado sijazungumza naye. Yeah, ila Juma atakuwepo.
Sawa, umezungumza Uraira atakuwepo. Uraira ni Uraira Classic.
Yeah.
Rahma Tashtiti. Tutegemee naye Rahma Tashtiti anakuja kuwatambulisha wasanii.
Ndio maana nikasema the opening crew Tashtiti Classic.
Kuna wasanii.
Yeah.
Wanatoka wapi?
Tupo nao da.
Wanatoka hapa da?
Yeah. Karibu.
Wanatoka katika kundi lolote?
Hapana. Yaani hao mtaona siku hiyo.
Wapya wapi?
Yeah.
Kutoka labda madrasa hizi tofauti tofauti au ambao ulikuwa ukishirikiana nao hapo awali?
Wanataka madrasa tofauti tofauti. Ehe, nimeona hawa wanafaa, basi ngoja niwachukue niendelee nao. Tukutane siku hiyo inshallah.
Tukutane siku hiyo tarehe 27 mwezi wa 12 2024. Labda Rahma, tuzungumzie hapa. Tasnia ya kaswida kwa sasa hivi unaiona kwa taswira gani baada ya kuwa watu wengi wanachipukia, tunawaona na tunaona wanafanya vizuri? Labda unadhani kwa aina gani ambayo tasnia ya kaswida inakuwa?
Kiukweli nashukuru tulipoanza na sasa hivi si sawa, japo kule ambako tunategemea pia bado hatujafika. Kikubwa niombe support yenu nyinyi waandishi wa habari, wapenzi wote wa kaswida, Waislamu wote duniani waendelee kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine ili tuweze kufika kule ambako wako wenzetu. Ukiangalia hata tamasha hizi za kaswida na haya matamasha ya Bongo Flava tofauti kabisa. Tunaona kabisa kama wenzetu wanafanya matamasha yalikopo kwenye ubora. Sio kama sisi hatuwezi, tunaweza, ila bado support haijawa kubwa. Kwa tunaomba sana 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 support yenu. Hiyo ndio kubwa.
Sawa, umesema support. Labda pia kuna chombo chetu ambacho ni BAKWATA, mnashirikiana nao vipi kuhusiana na swala kama haya yanapotokea matamasha?
Kiukweli nisipate dhambi, bado sijafika kwenda kuzungumza nao, lakini nitakwenda kuzungumza nao, lakini pia naamini watashirikiana na sisi katika namna moja au nyingine.
Kila sehemu kunakuwa na mgeni rasmi. Mwaka jana tuliona watu kibao pale. Msimu huu tutegemee mgeni rasmi nani?
Surprise.
Au shemeji?
Huyo surprise miaka yote. Yeah, ila mgeni rasmi mpaka sasa tunamtia kapuni. Siku zikikaribia tutamweka wazi. Inshallah.
Upande wa kaswida wa swali hili na kuuliza sana kila tunapokutana. Sasa hivi tumeona Zanzibar soko la kaswida nalo kama limepoa.
Kweli.
Unadhani kwa nini?
Tumekuwa wavivu kwenye kutunga. Hichi pia kinapelekea sisi kutolewa thamani yetu. Yaani kuonekana kwamba sasa hivi hawa haimbi tena kaswida, hawa wanaimba tarabu. Niombe kwa waimbaji wenzangu, tukae chini tuandike vitu, vitu vipo, kaswida zetu mbona nzuri, kule kwa zetu tuwachie wenyewe, kwa sababu sisi tushaamua kuwa kwenye kaswida, basi tu deal na kaswida. Yeah.
Sawa. Swali langu ya mwisho, tunakuaga na segment ambayo ya kuuliza swali ujibu A au B. Hatutaki tujibiwe maswali mawili, A au B. Tunamweka Uraira Classic, tunamweka Knach. Unaenda?
Naenda kwa Uraira.
Unaenda kwa Uraira.
Yeah.
Sawa, tunamweka Naimasha, tunamweka Uraira.
Naenda kwa Uraira.
Mbona kama kote unanikimbia hivi? Haya, tunamweka Muna na Naimasha.
Muna Yeah, naenda kwa Muna.
yule dada yetu yule. Naenda
kwa Muna.
Haya, tunaenda kwa Dida. Tunamweka na Asha.
Dida Asha, naenda kwa Asha.
Kwa nini Asha?
Asha ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Siwezi kusema naenda kwa Dida, sijawahi kukaa naye. Japo simchukii kwa sababu kazi zake zinaonekana, anafanya vizuri mashallah. Lakini Asha ni mtu ambaye nishafanya naye kazi na nishakutana naye sehemu nyingi. Ndio maana nikamchagua Asha.
Juma Faki, Hafizi wa Halul Madina.
Naenda kwa Juma.
Rashid Zungu tunaenda kwa Hafizi.
Naenda kwa Chidi. Yeah.
Sawa, tunamalizia na swali langu la mwisho sasa. Maige Ngozi na Hafiz Ngozi.
Naenda kwa Hafiz.
Hafiz.
Yeah.
Sio ni mrogi.
Naenda kwa Hafiz.
Kwa nini Hafiz?
Yule mfalme wa kasida, hakuna kama yeye.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tuambie maneno matatu kwa wale ambao unawapenda, lakini pia salamu kwa watu watatu hao hao ambao unawapenda.
Kwanza nawapenda sana. Pili, naomba sana support yao, ushirikiano wao katika majambo yetu. Yeah.
Salamu zile ambazo za wapenda nao.
Halali yangu ni wewe, mina kupenda sana wewe, hakuna mwingine wa kufanana na wewe.
Kuna mbea anasema bana, si atajwe tu shemeji, atajwe hapo.
Bado.
Shemeji si ndo meneja?
Ndiyo meneja.
Sawa bana, Tukutane Sasa baada ya kusikia kile ambacho kimezungumzwa na Ukti Rahma Bahada, sasa jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 12 2024, jambo kubwa pale Lamada Hoteli.
Tarehe 27. tarehe 27.
Kikubwa umesikia tiketi kwamba zipo zile za VIP, lakini pia watu wa kawaida, mimi na wewe, shilingi 15,000 unakosaje? Ukianza kuweka leo 1000 moja mpaka siku ambayo inafika, basi tunaweza kwenda kuhudhuria, kwenda kuangalia surprise mbalimbali, lakini pia wasanii ambao waliokuwepo pale wanaoalikwa, lakini tunatamani kuona zaidi Rahma Tashtiti Classic, nani kaongezeka, nani kapungua. Ungana na sisi Swirwatwa Online TV pamoja na Twali Online TV. Langu jina ni Director Vasha. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swirwatwa Online TV, Twali Online TV.
Mina kupenda sana wewe, hakuna mwingine wa kufanana.